Okay, Bwana sifiwe. Kwa father ambayo ni rafiki yangu, sikukuwa najua unanijua, tulipatana na wewe kwa matanga huko. Asante Bwana Faruk. Asante Bwana Governor ambayo ni baba. Sasa tuko na baba wawili, tuko na baba wa nchi Raila Amolo Odinga na tuko na baba wa kaunti Uasin Gishu Bwana Koti Moja, ambayo kwa uwezo ya Mwenyezi Mungu atakuwa na koti mbili 2027. Niko na rafiki yangu kijana mwenzangu Atandi ambayo juzi Mungu alimsaidia hako kwa pesa. Sasa sitaparara sana bwana nani. Tuko na viongozi wengine. Okay, kitu ya kwanza mimi naitwa Gaucho, Ghetto President. Mimi ni mwanasoja wa Raila Amolo Odinga. Juzi Bwana Faruk nilikuja huku kwa mwaliko ya vijana wa huko Uasin Gishu ya kuja nikuje niongee na hao mambo ya broad based government, kwa sababu hawakuamini mimi ndo nilisumbua nyinyi sana na sufuria na mwiko kama naweza support hii serikali yenu. Na nilikuja nikawaambia sasa hivi bado niko hapo ndani na tuna support President William Ruto na tuna defend, kwa sababu sisi watu wa Nyanza na supporters wa Raila Odinga, sisi ni kama supporters wa Catholic ama wasirika wa Catholic, ambayo unapata father mkati yake ni kubwa kuliko kila mtu na walalamiki. Hivyo ndio sisi tuko watu wa Raila. Wakati alituambia tu support William Samoei Ruto, tuko hapo. Mmetukaribisha. Mimi nataka nikuambie Bwana Faruk, mimi mara yangu ya kwanza kuongea mbele yako. Na nataka niambie nyinyi wa Kalenjin, saa zingine nashangaa na nyinyi pia mnapiga kijana yenyu kwa Twitter, TikTok, mkitusi Ruto mkisema yeye pia ni Kasongo. My friend, kwani mmekuwa mmechanganyikiwa na mmekuwa kwa power 24 good years, mpaka saa zingine huyu Faruk anatusiwa na mwezi mdefend. Unajua huyu Faruk na mlinganisha na nani, na ule Total Man. Ule alikuwa anaitwa nani? Biwott. Biwott watu walimtusi, watu walimchukia, na alisimama na serikali ya Moi for 24 good years akidefend. Saa hii kijana ambaye amesimama na serikali ya Ruto, ambaye watu wanamtusi, hata ule jamaa wa koti kubwa ule saa yako Madhia anasema eti huyu ako na station yake ya kuadapt watu, kwa sababu wanajua huyu akiharibu jina ya huyu Ruto atabaki uchi. Mumekubali Ruto abaki uchi? Mumekubali Ruto abaki uchi? Sisi Raila Odinga kwa hiyo position leader ambaye ako ndani, ukijaribu kuguza na haina salary, tunakukimbiza mpaka kwako, na ni opposition. Mimi nikimalizia history ya Wajaluo na Kalenjin ilitoka zamani. Sisi na Wakalenjin tulitoka Sudan sisi wote, na vile nyinyi mlipita tu shortcut haraka haraka mkakuja huku, sisi tukafuata samaki tukapatikana pande ile ingine. Ile kitu Odinga alifanya saa hii kusupport nani Ruto, ndio kitu Oginga Odinga alifanya in 1978. Kama Moi amewekwa hapa State House ya Nakuru, wakina Njonjo hawakutaka kuwe Nairobi na wamechukua Kenyatta wamepeleka Mombasa. Wakati Kenyatta alikufa walificha Moi mpaka ule county, sijui alikuwa ni DC ama PC wa Mombasa, ndiye aliambia Moi, Moi akienda kukojoa anasikia simu inalia, anaambia mkubwa wako ashakufa, kimbia uingie Nairobi. Moi alikimbia bila kuendeshwa na mtu, kama kina Njonjo walikuwa wanamficha, akafika huko ile address cabinet akuwe president. Wakati alikuwa president hivi, mtu wa kwanza kumwendorse ilikuwa ni Oginga Odinga kukubali ya kwamba wacheni huyu kijana kuwe kiuongozi. Na hiyo ndio kitu Raila Odinga alifanya. Wakati Bwana Faruk Gen Z wakiandamana, mimi niliambia baba, baba, sasa hii ndio time yako ya kuchukua president. Aliniambia Gaucho kuja hapa. Aliniambia tukitoa Ruto na vita, hii Kenya itakuwa na amani. Kutoka leo anza kuenda kuongea na vijana ili wa support hii President William Ruto na tusimame nayo. Na mimi nataka niwaambie wa Kalenjin, sisi kama Wajaluo supporters wa Odinga, Raila vile tuambia ya kwamba Ruto ni mtu wetu, kwa sababu nyinyi pia 2007 mlipea Raila Odinga jina ya Arap Bebei. Na Ruto akaambia Raila Odinga, my friend Agwambo, we are giving you this mantle, na please don't look back. Baba alikuwa na huruma, akaangalia nyuma, tukageuka chumvi. Si namna hiyo? Na mimi nataka niwaambie Raila Odinga, wale wanafikiri ni weak, Raila si weak.
Raila anapenda hii nchi na Raila anapenda hii umoja wa hii nchi. Saa hii President William Ruto alizunguka Central, wanatuambia eti yao watu wamenunuliwa. Sisi tukienda kwa mkutano wa president wanatuambia sisi hatunanga kazi. Sasa hao juzi hawakuwa na kazi ndio wakienda kwa hiyo mkutano wa president. Nataka niseme in 2027 Bwana Tandi, ongea na baba. Sisi kama vijana wa RailaOdinga, baba amesafa sana katika hii nchi. Tunajua kupata president hatuwezi pata pande hiyo ingine, tunaweza pata through nyinyi, hata kama ni Atandi ama nani. Lazima tusimame na President William Ruto. Na nyinyi wa Kalenjin, kutoka leo msimame na William Samoei, msimame na William Samoei. Nikimaliza, ule jamaa wa koti kubwa, wakati alikuwa anakula Biblia pale Kasarani na William Ruto, alisema ameingia kwa ofisi amepata eti Central Bank hakuna pesa, ni panya inakimbia ndani. Sasa juzi akitoka akikuwa raia ndio panya ilihama. Kwani yeye alikuwa panya Central Bank, ndio sasa ikitoka hao watu wamepata pesa ya kuiba. My friend, msigonganishwe. Naambia vijana wa Gen Z, please mjui history ya Kenya hii. History ya Kenya hii iko watu wakichukua power wana mtu wao ni wazuri. Kama ni mambo ya kuua, hakuna mtu aliua kuliko Kenyatta. Kama ni mtu wa kuua, hakuna mtu aliua watu kuliko Michuki. Kwani Gen Z walikuwa Sudan. Kama ni mtu wa kuua, hakuna mtu alipeleka watu wetu River Yala kuliko Uhuru Kenyatta. My friend, msidanganywe, tuna support William Ruto na tuko hapo. Baba akisema left ni baba akisema left ni baba akisema right ni Sahi amesema ni ru. Mimi nimetoa 10,000, Mungu awabariki.
Asante sana. Wacha tumuite Mheshimiwa Chepkonga aje azungumze. Makofi kwake.
Haya, Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Basi kwanza nataka nichukue nafasi hii nishukuru Mheshimiwa Farouk Kibet kwa kutuletea watu kama huyu Mheshimiwa Gaucho. Unajua ingen bichuto chu Mheshimiwa Farouk. Mataiyan yasinye kole kikwai kasi president. Kora akwek kikonyo chito neu in chorwenyu Samuel Atandi. Chichi ko kikuren opposition number 1 ake. Ker Gaucho niton ni nikiimech nasumbua sisi ain. Kele bendot ak Farouk kanatebena kabisa. Kele kakoit kapkei kito maitu akinye ni kitatuisot ak nini nekayaken makimwoe kit. Father, nilikuwa nasema pengine hawakuelewa sana. Nilikuwa nasema nataka kushukuru kwa mahubiri yako. Kwanza nataka kushukuru kwa sababu umetueleza katika Biblia kuna Hagai chapter 2 verse 8 ambayo Biblia inasema ya kwamba mali zote katika dunia hii ni ya Mungu, na kama tukilete inakuja kwa hekalu ya so ndio tumefika hapa siku ya leo. So nilikuwa nasema tu wale walikuwa nasikia Mheshimiwa Tandi, nilikuwa nasema kwamba hata umekuja kwa sababu ya Hagai chapter 2 verse 8. Hata wewe pia Mheshimiwa Gaucho ni hivyo tu, sikusema ni wengine tena. Nataka kushukuru. Sitaki kusema maneno mengi. Mimi nimekuja hapa kwa sababu nimealikwa na Mheshimiwa Barto. Na nimekuja hapa kwa sababu mimi nimekuja na escort Mheshimiwa Farouk. Kwa sababu mimi ndio mjumbe yake. Ai mjumbe na Farouk sasa kwa nguogera unita ni boy. Meche so ng'alalwa pole pole kwa ng'alalchi Barto ng'alalwa anendet. Menye ainabkoi Mheshimiwa Farouk. Ako chi ne kararan, chi ne tala. Meche ngamwote ale Farouk tion orobochi, orobochi. Alo, kale Farouk nebunu ainabkoi orobochi. Alo, ngumorobochi kale Farouk nebunu ano. Ngumorobochi orobochi. Alo. Ngumome matakonyo betut age. Orobochi. Alo. Kokase ngele konyo chito sikokon 1 million asa kwek ii. Melen kele rais anda ne inye. Si tuko pamoja akwek. So ameche awekwa kongoi akot nguno kemite yu tunafanya kazi pamoja na Mheshimiwa Barto. Kwa kokwonge olin pengine nimekuja nimepotea, tuko hapa nyumbani.
Bichu tugul ikere nekanamchin rabinik Mheshimiwa Faruk kobunu Ainabkoi. Nekoitanganishe nekile kuren mkubwa nenyondet eng yun kobunu Ainabkoi kora. Kero nitanganishe nitoni huyu kobo Ainabkoi. Cherais nikokure biik kolechini kuja kuja kobo Ainabkoi kora. So maker chi nebo Moiben nekakwai kasi eng yu kosir chebo Ainabkoi. Amune? Amu kitupche maunotok inye. Tuko pamoja, si ndio? So ngemite ito tuko nyumbani. So nataka tu nishukuru wenzangu wale wamekuja kuescort sisi katika hii kanisa. Nataka mwame amu ng'alek chechang amu mi Mheshimiwa Faruk ito yu ako katinye ng'alek maunotok inye. Kamache amwa kityo ngon ale ng'alek cho kokokas kemwoe kelin sijui oh Muturi ne metecho, hiyo ni upuzi hiyo. Mami chiyo okas moimchigei no. Ongeng'alale tuguk chebo rais ambaye anaunganisha inchi. Mnasikia rais alikuwa Central, mmeona Mheshimiwa Atandi hapa. Na nataka kushukuru Mheshimiwa Atandi kwa sababu siku ile wakati wa mazishi ya General Ogolla, unajua ulisema ya kwamba, na ukatabiri tu, hata mimi nilikuwa nashangaa, nilikusikia tu vizuri, ukatabiri ukasema ya kwamba tangu nchi ikue since 1963 hakuna Mjaluo amekuwa Minister of Finance. Tukiongea saa hizi, nani Minister of Finance? Anatoka wapi? Si ni ndugu ya Atandi, si ndio? Na ingine akasema sijaona Mjaluo akuwe Attorney General. Nani ndiye Attorney General leo? Dorcas nani? Anatoka wapi? Na yeye ndio alisema. Nataka kushukuru rais kwa sababu kumbe maneno rais anasikianga maneno yako. Halo. Mimi hata mimi nilishangaa tu. Yaani alipompatia Dorcas Oduor mwenzangu ati akuwe Attorney General, akampatia Mbadi rafiki yangu pia kuwa Minister of Finance. Mimi nikashangaa tu. Kumbe president anakusikia. Please tafadhali, kwa sababu anakusikia. Sasa ile unatengeneza vitu namna hii, ambia hata vitu yangukie hapa Moiben ili mwenzetu apone na inapo isipotee. Si namna hiyo. Orabokie. Ngumoka singole cho ngemwa kile Atandi orabaje. Nilikuwa nasema mheshimiwa, karibu wa kufika hapa kwetu. Nataka kushukuru mwenzangu Bwana Nyakundi, Mheshimiwa Nyakundi. Mheshimiwa Nyakundi ndio treasurer yetu ya UDA. Hello. Ukasema ni UDA kweli? Yaani chama ni kwa serikali, chama ya nini? Ni kweli ne? Ni kweli ano? Ho ho, hello. Kwa kasa kweli? Kwa ale chama ni bane? Oche, koro, Mheshimiwa Faruk, tunataka kushukuru sana. Unataka kusema umeleta mtu ya pesa ya chama, kwanza anakula pesa yangu sana. Pesa yangu inakatwa inaenda kwake. Halo. Mogera kwe kole chito nebo maana. Orabwakye. Ngumora bwajibi orabaje. Nilikuwa nasema karibu hapa kuja kwetu. Tunataka kushukuru sana. Kila kama mtu ebaru kinye chito ne ninye makarara ninye. Na huyu Mheshimiwa Mutuse. Anaitwa Ecomas. Ngumo kongete rani nosi lakwet ure Ecomas. Halo. Na nafikiri ni jina ya Katoliki pia. Tuko pamoja? Huyu Mheshimiwa Ecomas tulipoketi na yeye. Tukaketi kama wajumbe tukakubaliana yule mtu alikuwa anaweka nini? Mtego kule State House. Tukasema hakuna mtego inawekwa wapi? State House. Hatu watu wanaweka mtego, hakuna kitu inaitwa hivyo. Kwani unataka kuteka rais? Hello. Tuko pamoja hapo? So tukasema hakuna kuteka rais. Hakuna maana ya kuweka mtego. Tukasema nani ataenda mbele? Kele ngone ndoi. Kele wacha Ecomas Mutuse aende mbele. Halo, ngumora bwaji orabaje. Halo. Anguma atorabaje. Unajua huyu mheshimiwa ni mtu ya maana sana. Kuna hata pesa ilikuwa inatembea, akaambiwa apewe milioni 100, akaniambia nimeambiwa nipatiwe milioni 100. Akasema mimi naamini ile kazi mimi nafanya kwa sababu ni haki. Na akasimama kabisa na National Assembly. Mpaka huyo mtu akaenda wapi? Kiwanda mwawa. Orabokie. Alo, ngumora bwaji kwa maso orabaje. Kale kure Mutuse alo. Nguma toko sakai na nata komie. Okase Sasa tulipoenda na yeye Senate, nikapatiwa nafasi ni represent National Assembly na wenzetu tukawa watano, na tukasimama na yeye kule Senate na tukapambana, na alikuwa amekaa kidete kabisa. Anakuja kuniuliza, unaonaje hii maneno? Mimi naona wewe uko tika, hata vile umeongea first class. Hello. Na yeye ni wakili kama mimi. Na tuko pamoja na yeye katika ile local lawyers caucus ya speaker. Orabokie. Hello. Ngumora boki niko mnyorabaje. Hello, kongoi, tunashukuru sana. Tunataka kushukuru Mheshimiwa Muthuse. Angonyo ni Faruke ngumora boji orabaje. Hello.
Very good.